Alitufundisha kwamba tukisoma hicho kitabu chake tuamini nini? Hebu soma hiyo 20:31 Yohana.
Yohana 20:31.
Inasemaje?
Tuanzie 30 mwalimu.
Anzia 30 hapo.
Inasema, basi kuna ishara nyingine nyingi alizozifanya Yesu mbele ya wanafunzi wake
Ehe. Kuna ishara nyingi alizifanya Yesu mbele ya wanafunzi wake
zisizoandikwa katika kitabu hiki, lakini hizi zimeandikwa ili mpate kuamini ya kwamba, lakini hizi zimeandikwa ili mpate kuamini ya kwamba, lakini hizi zimeandikwa ili mpate kuamini ya kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu, na kwa kuamini muwe na uzima kwa jina lake.
ambazo hazikuandikwa. Rudia. Rudia. Ehe. Tuamini nini sasa? Yesu ndiyo Kristo mwana wa Mungu. Sasa tukiamini hivyo tuwe na uzima kwa ajili yake. Sasa tunataka kuangalia Wakristo leo wanaamini nini hasa, na ndio maana tumekuja hapa, lengo kusimamisha ule ukweli ambao ni wa Mungu. Naomba nifungulie katekesimu ukurasa wa 16. Anza hapo neno utatu, tuone kuna watu inasemaje?
Inasema katika imani ya Kikristo
Hao ni wao, sio imani ya Kikristo, ni wao. Soma.
fumbo kuu kwa yote ni fumbo la Utatu Mtakatifu.
Wanasema fumbo kuu kwa yote ni fumbo la Utatu Mtakatifu.
Tunaamini kwamba Mungu Baba ni Mungu, Mungu Mwana ni Mungu, na Mungu Roho ni Mungu, Roho Mtakatifu ni Mungu.
Wao wanaamini kwamba Mungu Baba ni Mungu, Mungu Mwana ni Mungu na Mungu Roho Mtakatifu ni Mungu. Ehe.
Walakini kuna Mungu mmoja tu na wala sio watatu.
Ehe. Kuna Wakristo leo wanamwabudu Mungu wakiamini kwamba kuna Mungu Baba, wanaamini kuwa kuna Mungu Mwana, wanaamini pia kuna Mungu Roho. Hilo jambo nataka niseme wazi ni la uongo.
Inaendelea kusema ni fumbo ambalo sisi hatulielewi kabisa.
Inasemaje? Wanakwambia ni fumbo ambalo hata sisi wenyewe hatulielewi kabisa. Hapa tutoe maneno yetu, tumenukuu kitabu, lakini kwa mujibu wa msingi wa imani ya Biblia hilo jambo aliko hivyo, kwa sababu Yesu mwenyewe ameweza kutufundisha na tunapaswa kumwamini Yesu kwa kadri maandiko yalivyomnenea. Hatupasi kumwamini Yesu kwa vile watu wanavyosema, hatupasi kumwamini Yesu kwa sababu mchungaji fulani amesema, hatupasi kumwamini Yesu kwa sababu nabii fulani amesema, kuhani fulani amesema. Hayo yatakuwa ni uongo. Tunapaswa kumwamini vipi Yesu? Hebu nisomee Yohana 7:38 hapo inasemaje?
Yohana 7 na ule mstari wa 38 inasema, 7:38 kitabu cha Yohana inasema, mwalimu, inasema aniaminie mimi kama vile maandiko yalivyonena,
Inasemaje? Inasemaje? Aniaminie mimi, kama mchungaji anavyosema,
kama maandiko yalivyonena,
kama katika sehemu inavyosema,
kama maandiko yalivyonena, kama maandiko yalivyonena.
kama makanisa yanavyoamini, tunapaswa kumwamini Yesu kama maandiko yalivyonena. Yeye Yesu alisemaje? Yeye ni nani? Tunataka kumnukuu maandiko. Yeye Yesu anasemaje? Yeye ni nani? Maana kwa Yesu ndio kuna ukweli wote. Amina.